Nilipata barua kutoka ofisi ya spika kwamba Jumatatu kesho ninaitwa kwenye kamati ya maadili na uongozi wa bunge kwa ajili ya mambo haya. Nimekwambia hivyo kwa sababu tayari walioniletea barua wamesambaza na kwenye mtandao. Kwa hiyo sitaki niache kukwambia wewe. Na yule aliyesambaza kwenye mtandao asiniambie kwa nini umezungumza na wewe kwa nini umesambaza. Kwa hiyo kesho nitakwenda pale. Wategemee ukweli. Wategemee ukweli. Mojawapo ya imani ya Chama cha Mapinduzi, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli na nitaongezea mengine ambayo sijayasema. Nitasema yale mliyosikia ni kweli na kuna mambo mengine ambayo hamjasikia na wajazia. Kwa sababu ndiyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa hivyo. Na ndiyo maisha yanatakiwa kuwa hivyo. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Unanisikia eh? Sikia eh? Lazima tusimamie nchi na watoto wa watoto wetu. Ndio maana nikasema tunamsupport Mheshimiwa Rais. Narudia tena. Narudia maneno haya mara nyingi kwa sababu wale wanaopindisha habari kwamba Gwajima anampinga rais wapi. Na mimi nikasema ningekuwa mimi waziri wa afya ningesema hivi, Gwajima, si unadai kwamba chanjo sio salama, tufanye mdahalo. Wewe Gwajima unayedai chanjo sio salama, njoo utuelezee si salama kiasi gani, na sisi tunaodai chanjo ni salama tukuelezee ni salama kiasi gani, na uwe mdahalo wa wazi wa Tanzania wote waone. Si tufanye hivyo. Kwanza mimi nitaanza na chagua siku, iwe Alhamisi hii, iwe Jumanne hii, chagua siku kwamba okay, askofu yeye kwa mjibu anasema si salama na sisi tunasema ni salama, basi tukutane wote kwa pamoja kwa mdahalo wa wazi, yeye na kundi lake, mimi nitakuja na kundi langu linalosema si salama, alafu tuseme kwamba tumeelewa. Wewe unasema tu ahojiwe. Hey. Mzee Gwajima, mkwe wako huyu. Kwa hiyo mimi nashauri tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Mheshimiwa Rais kwenye fogi, sikilize, kwenye fogi hivi watu wanabishana, wanafanya hivi, hawezi kufanya kazi. Kila mamlaka inayokuja imetoka kwa Mungu. Utawala wa Mheshimiwa Rais umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Wale wanaomsaidia hawa mawaziri ndio wanasumbua. Hawa wawili hawa, wanadamu wawili hawa wanasumbua kwa sababu mmetufundisha kujifukiza, tumejifukiza. Mmetufundisha kupiga nyungu, tumepiga nyungu. Mmetufundisha hii chanjo ni mbaya, usichanjwe. Tena waziri wa afya anasema kabisa kwamba bwana, corona ipokuja mimi mwenyewe nilipata, nikatumia miti na nini na nini nikapona. Anasema mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe kama unasema ulitumia miti ukapona, si tutumie miti uliyotumia ukapona? Unaelewa eh? Na ndio maana mimi nikasema ili mambo yaende sawa, Mheshimiwa Rais, na kuomba watoe hawa watu wawili hapo. Kiungwana, mimi nawaomba wajiuzuru.
Miaka 80 zitimie. Hazitatimia kwa muujiza, zinatimia kwa kufanya maandalizi. Kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite.
Anaelekeza majeshi yote. Yaani jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, akamate Gwajima.